Man hafidha almutun haza alfunun. Wewe kama unataka kukusanya elimu nyingi na fani nyingi, hifadhi matni. Ndio maana mashekhe zetu ilikuwa lazima katika kila fani uhifadhi, yaani huna vitabu viwili hivi, kama katika nahwu unasoma vitabu vingi kama hizo Mulha, Alfiyat bin Malik, umeeleweka? Kuna Alfiyat bin Mu'ti, kuna Alfiyat bin Malik, kuna vitabu vingi, kuna Al-Ida, kuna hifadhi, kuna Adurratul Yatima, vitabu vya chini chini, unahifadhi ili ionekane kwamba ile elimu ikae. Ukisoma katika sherehe sasa kule unapita tu unajitengenezea mambo. Halafu katika kutalii vitabu, utalii baada ya kuwa umekomaa katika elimu mbalimbali, kwa sababu unaweza kuwa hujakomaa katika elimu mbalimbali ukasoma sana shuruhu zile ukaja ukapotea. Kwa mfano ukaja kukutana maneno ya mabwana kama Muhammad al-Shawkani, kipindi alikuwa ametoka huku kwetu ameingia katika sehemu nyingine, wewe ukachukua tu maneno. Kwa sababu gani? Bado hujakuwa na uchambuzi baina ya kwamba ila faa ile alifanya. Nadhani hilo nilikuwa nataka kutoa wasia ili wasomi nyinyi muweze kufahamu, na kuna fani maalum muhimu sana kuzijua. Alafu baada hapo endeleeni na kusoma na kusomesha ili elimu hii ipate kubaki, na sio elimu kubaki, dini ibaki. Maana dini haiwezi, al-ilmu hayatul Islam na nini wa imadu din, wa imadu din. Kwa hiyo kama itakuwa hakuna ilmu, hakuna Uislamu, Uislamu hauwezi kubaki wala dini haiwezi ikabaki. Kwa hiyo niwashukuru sana, nimefurahi sana shekhe. Hii hadhara hii ilikuwa ifanyike muda mrefu sana, kwa namna alivyoniambia shekhe wangu hapa Sheikh Talib bin Ahmad, nikawa sina nafasi, afu nikamwambia kafanye tu, kafanye inshallah, Mwenyezi Mungu atajalia kheri, si lazima niwepo. Kwa sababu sitaki. Kaniambia kabisa maneno ya mkato, sitaki. Sasa shekhe, muda mwingi wanafunzi watakuwa ingia katika mambo mengine, basi sitaki, nikwambia bwana, mimi nitakusubiri. Yaani watu katika hali tete hizi na nini, hata mimi sitaki. Kama basi mtu tuangalie baada ya tarehe hiyo ilikuwa imezungumzwa, tuangalie mbele, alafu tukakubaliana tarehe ya leo. Basi ikawa ndio Mwenyezi Mungu amejalia. Ndio kama leo tunafunga darasa hapa, Mwenyezi Mungu afungulie, ajalie kheri, mwe wanazuoni, mje msaidie kazi ya dini, mwe watu wenye kushikamana na akhlaki za Kiislamu. Tuendelee kuilinda nchi yetu, tuendelee kudumisha amani. Neno hilo hata tuambiwe chawa, tuambiwe funza, tuambiwe kunguni, hizi masala haya hatuwezi kuacha. Amani ndio kila kitu, hatuwezekani. Mwenyezi Mungu alitusifia vitu vyetu kwa amani bwana. Naam. Ngoja kidogo. Nabiullah Ibrahim asemaje? Allahumma ij'al hadha baladan amina. Lakini mara mbili imekuja katika Qur'an. Allahumma ij'al hadha albalada amina. Hii ya kwanza Allahumma ij'al hadha baladan amina, ilikuwa hakuna mji. Ndio maana imekuja kwa nakra. Ilikuwa hakuna mji. Sasa anapaombea pale pawe na mji. Lakini bado anapoombea pawe na mji, anaombea kwa pawe na amani, huo mji hata ukija uwe na amani. Sasa Allahumma ij'al hadha baladan bin nakra. Naona amina. Alafu ulipokuwa ni mji sasa una watu wanakaa wanaishi na nini, akaja akapaombea tena mara ya pili, Allahumma ij'al hadha albalada wa alatu ta'rifi al faman yurid ta'rifa kabidin harra qala al-kabid. Sasa waj'al hadha albalada amina, akaita ile alif lam ambayo ni adatu taarifu. Huu sasa ushakuwa mji sasa, Mwenyezi Mungu ujalie, lakini uwe na nini? Uwe na amani. Mashekhe, mtaendelea na habari hiyo. Wallahu waliyyu tawfiq. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا أهلنا وقرابات لنا في ديننا.
Mufti anasema tuadhini, tukishaadhini shekhe atatoa ijaza. Baada ya ijaza bwana atashukuru doktor. Baada ya hapo tuendelea na mambo mengine inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ndio hizi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ingia huku mzitoe ya magamba.
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahumma
Naomba tukae chini.